Haleluya, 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 wapendwa katika Kristo. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa tena. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu sana tena sana kwa nafasi ambayo nimepata siku ya leo kwa ajili ya kuleta neno la Mungu. Hivyo Mungu akubariki sana popote pale ambapo ulipo unanisikiliza na kunifuatilia. Hivyo kabla tujaingia kwenye somo letu la siku ya leo, wacha nimwombe Mungu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninasema asante tena kwa nafasi ambayo umenipa mwanao na mtumishi wako kwa ajili ya kuleta neno lako. Mjalie mtoto wako e Bwana kila mahali ambapo alipo aweze kusikia na kuelewa kile ambacho umekusudia aweze kukisikia kwa siku ya leo, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba uweze kusema nasi e Bwana katika siku ya leo. Mimi nipungue, wewe uongezeke e Bwana, uweze kusema nasi e Bwana, ukatufunulie e Bwana siri zako ili tuweze kuzijua kwa ajili ya nyakati hizi za mwisho na roho hizi za udanganyifu ambazo zinaendelea kutembea duniani. Katika jina lako Yesu Kristo, ninaangusha kila fikra mbaya na kila makusudi yote mabaya na kila kijiinuacho e Bwana kinyume na elimu yako, kwa nguvu ya damu yako Yesu Kristo. Asante e Bwana kwa uaminifu wako na upendo wako. Ninaomba e Bwana kila asikiaye e Bwana aweze kusikia na kuelewa kile ambacho umekusudia aweze kukisikia katika siku ya leo. Ni kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo uliye Alfa na Omega. Anza nasi e Bwana na umalize pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amena. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena, wapendwa katika Kristo. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu sana tena sana kwa nafasi ambayo nimeipata siku ya leo kwa ajili ya kuleta neno la Mungu, kwa ajili ya kuleta ujumbe huu wa leo ambao Mungu ameukusudia uweze kusikia. Na somo letu ambalo tutakwenda kujifundisha siku ya leo lina kichwa ambacho kinasema roho za udanganyifu. Roho za udanganyifu. Kati ya mafundisho ambayo Ibilisi hawezi kupenda uyasikie na hawezi kupenda uyaelewe ni kuhusiana na roho za udanganyifu. Kwa sababu sasa hivi duniani tuna watumishi wengi wengi sana ambao wanatumika na hizi roho za udanganyifu, na kuna Wakristo wengi sana ambao wameshaangamizwa kiroho chao, na wengine wametoshewa kwenye mapenzi ya Mungu, na wengine wamevurugwa mpaka na akili zao na hizi roho za udanganyifu. Huenda hujawahi kukutana na hizi roho za udanganyifu katika maisha yako, hivyo isiwe sababu ya kusema pia kwamba huu ujumbe haukuhusu. Lakini ningetaka unipe sikio, mtu wa Mungu. Ipo siku na ipo saa Ibilisi atakuwinda kupitia hizi roho. Na hii ni kwa sababu Ibilisi anajua pia kwamba asilimia kubwa ya Wakristo wengi huwa wana kiu ya kutaka kujua mapenzi ya Mungu kwao. Kila Mkristo huwa anapenda kujua Mungu anataka nini kwa ajili yangu. Ni kiu ambayo kila mwana wa Mungu huwa iko nayo. Na vile vile pia Ibilisi anajua pia kwamba Wakristo wote huwa wanamuogopa Mungu wao, huwa wanamheshimu Mungu wao. Hivyo akija kwa njia ya Mungu anakuwaga na uhakika kwamba watamuamini tu na watampokea tu. Hivyo tuna watu wengi sana ambao wameangamizwa na hizi roho. Wengine wameangamizwa kwa sababu waliwaona watumishi wa Mungu wanahubiri maneno ya utakatifu, wakaamini pia kwamba hao watumishi ni watumishi wa Mungu. Maandiko matakatifu inasema pia kwamba wengine manabii wa uongo, maandiko inasema wanavaa Ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Sio kila kondoo ambayo unaona inatembea ni kondoo. Kuna kondoo zingine ndani yao ni mbwa mwitu. So si kila mtumishi ambaye utaona anasema Bwana asifiwe, ambaye anasema Mungu ni mtakatifu, ndani yake anabeba Roho Mtakatifu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Lengo kubwa la somo hili ni wewe kama vile mwana wa Mungu uweze kuwa makini sana tena sana na wokovu ulio nao na nafasi ambayo Mungu amekupa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Angalia kile kitabu cha Yohana wa kwanza, kile kitabu cha Yohana wa kwanza. Tuanze kuangalia kile kitabu cha Yohana wa kwanza, ile sura yake ya 4 mstari wake wa kwanza. Neno la Mungu linasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Sio watatokea, sio walitokea, wametokea. Maana yake ni kwamba hao manabii wa uongo wapo. Hasa maandiko matakatifu inasema, wapenzi, msiamini kila roho. Unajua neno wapenzi maana yake anakusii wewe kama vile mwana wa ufalme, kama jinsi yeye alivyo mwana wa ufalme. Anakuambia msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Ukisikia maandiko matakatifu inasema nabii wa uongo, nabii wa uongo ni yule mtu ambaye anamdanganyishia Mungu. Anasema Mungu amesema na Mungu hajasema, Mungu amenituma na Mungu hajamtuma, Mungu amesema hiki na Mungu hajasema hiki. Huyo ndio nabii wa uongo kibiblia. Kwa sababu watu wengi wakisikia kuhusiana na habari ya nabii wa uongo, waga wanaanza kuangalia wale watumishi wakubwa wakubwa ambao waga tunawaona wanafanya vituko kwenye mitandao. Ukiwa na picha ya kuangalia nabii wa uongo kwa wale watumishi wakubwa wakubwa ambao waga wanafanya vituko, utakuwa hujaelewa somo ambalo Mungu analeta siku ya leo. Anaweza akawa hata ni ndugu yako kwenye chumba cha maombi, anaweza akawa hata ni mtu uliye karibu naye katika huduma, anabeba hii roho chafu ndani yake. Asa maandiko matakatifu inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Maandiko matakatifu hajasema umjaribu mtumishi. Maandiko matakatifu inasema ujaribu roho. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kwa nini maandiko matakatifu inasema ujaribu roho? Kwa sababu mtumishi wa Mungu anaweza akawa mzuri kwa jinsi ya nje, lakini ndani yake amebeba roho chafu. Tuna watu wengi sana ambao wameangamia kwa sababu ya kuangalia majina ya watumishi wa Mungu, kwa kuangalia jinsi watumishi wa Mungu walivyo, wakashindwa na kuangalia kile ambacho amebeba ndani. Ndio maana kati ya kitu ambacho hutakiwi kukifanya katika maisha yako ya wokovu ni kumjaji mtumishi wa Mungu kwa jinsi alivyo nje. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa umeokoka, angalia ni roho ipi ambayo inafanya kazi na mtu. Naona ukiangalia kwenye maandiko matakatifu kuna manabii wengi wa Mungu ambao walikuwa kwa jinsi ya nje hawana muonekano mzuri, lakini ndani yao walikuwa wanabeba Roho Takatifu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. So ile kwamba unaona mtumishi wa Mungu anapiga suti, aidha anavaa nguo nyeupe, usiwazie kama ndani yake anabeba roho safi ndani yake. Kwa sababu kuna watu wengine wakionaga mtu amevaa nguo nyeusi wanafikiri ni waibilisi. Ni swala la kuangalia ni kitu gani ambacho anabeba ndani yake, ana roho ipi, ni maneno ya namna gani ambayo huwa anayasema mahali ambapo ulipo, huwa anakuambia nini. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Jambo lingine ambalo ningetaka walifahamu ni kwamba kujaribu roho sio dhambi. Kwa sababu kuna watu wengine huwa wanasema, ikiwa mtumishi wa Mungu Anatabiri ama analeta ujumbe asema Bwana. Wengi huwa wanafikiri pia kwamba hapa inanibidi kukubali tu kwa sababu Mungu amesema, kwa nini nikatae? Tuna watu wengi sana ambao wameolewa na wameoa watu ambao hawakuwa sahihi katika maisha yao kwa sababu waliamini tu Bwana amesema. Inakupasa kuwa makini sana mtu wa Mungu unapokuwa unatembea na Mungu. Roho za udanganyifu ziko kila mahali, zimejaa kila mahali kwa ajili ya kuwavuruga watoto wa Mungu, zimejaa kila mahali kwa ajili ya kuwasumbua watoto wa Mungu. Maandiko matakatifu haituruhusu kupinga unabii moja kwa moja na haituruhusu kukubali unabii moja kwa moja, bali inaturuhusu kupima. Kupima maana yake ni kutest. Kuna ujumbe wa Mungu unaweza kukukujia ukaletewa na Mungu alikuwa ameshakusemesha, aidha ukaletewa na Mungu akaconfirm moja kwa moja ndani yako, ama ni unabii ambao unakuja in the future. Mtu anakuletea unabii kesho saa fulani Mungu amesema kutakuwa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, kwa hiyo subiri kitakutokea. Unakaa unasubiri. Bwana asifiwe sana. Unakaa unasubiri, lakini unabii ukiletewa na huku ndani yako unaona huu unabii si wa kweli, inakupasa kupima. Ni haki yako kujiridhisha kama ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. So kujaribu roho ni haki yako, kwa sababu duniani kuna roho nyingi sana, zipo roho nyingi sana, na si kila roho iliyo hapa duniani ni Roho Mtakatifu. Kuna roho za chuki. Kuna mtu atakuja katika maisha yako kwa ajili ya kukupandikiza chuki na wewe. Kuna roho za umbea. Kuna mtu atakuja katika maisha yako kuambukiza umbea. Kuna roho za wivu, wivu mbaya, hizo roho zipo. Kuna roho za uasharati, kuna roho za uzinzi, kuna roho za uongo, na vile vile pia kuna Roho Mtakatifu. Anaitwa Roho Mtakatifu kwa sababu kuna roho zingine ambazo sio takatifu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. So hivyo kuna roho nyingi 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 sana tena sana ambazo si roho za Mungu. Zipo nyingi duniani na zinafanya kazi. Hivyo wewe kama vile mteule wa Bwana, usije ukafikiri pia kwamba kila mtu ambaye atakukujia amevaa ngozi ya kondoo ametumwa na Mungu. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, angalia kile kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza ile sura yake ya 4 mstari wake wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Kwa nini? Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto zamiri zao wenyewe. Neno la Mungu linasema basi Roho anena waziwazi. Yaani katika maandiko ya matakatifu hakuna fumbo. Mungu ameamua kuweka wazi ili kila asikiaye asikie na aelewe. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho ambazo ndo hizi ambazo tunaishi, wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Asa maandiko matakatifu yanasema kwenye kile kitabu cha Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Maandiko matakatifu inasema wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo, ambacho huwa Ibilisi anakiwinda kupitia hizi roho za udanganyifu ni imani yako. Imani yako akuvuruge tu, usiwe tena na imani na Mungu, umwone Mungu ni mongo, umwone Mungu haeleweki, umwone Mungu hatamaniki. Lengo lake ni uiache imani. Lengo lake ni uache kumtumainia Mungu. Lengo lake ni akuchonganishe na Mungu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Ndio maana lazima uwe makini sana. Maneno, aiza neno ambalo huwa unalisikia huwa linatoka kwa Mungu, ni neno la Mungu, lina kweli ya Mungu. Maandiko inasema wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Kati ya kiungo mojawapo ambacho huwa inakupasa kuwa nacho makini sana unapokuwa unatembea na Mungu ni masikio yako. Sio kila ambacho unasikia usikie na kubeba. No, lazima uwe makini sana. Wengine watajitenga na imani wakisikiliza. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hii kusikia ambayo inazungumziwa hapo ni kusikia ambayo inaingia ndani yako na kukupa imani nyingine ambayo iko kinyume na neno la Kristo. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kitu ambacho kiliwaponzaga wakina Adam ndani ya bustani ya Edeni ilikuwa ni kusikia maagizo ambayo iko kinyume na maagizo ya Mungu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ile kwamba unajua nyoka haliumbwaga na Mungu isiwe sababu ya wewe kuamini nyoka ambaye anakuletea ujumbe. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Nina maana gani? Ile kwamba mtu anakuja kwenye maisha yako, ama unajua huyu mtu huwa anadai ya kwamba anamwamini Yesu Kristo, isiwe sababu ya kuamini kile ambacho anakwambia. Angalia ndani yake anabeba roho ipi? Ni maneno ya namna gani ambayo iko nakwambia? Je, haya ambayo huyu mtu ako ananiambia yako sawasawa na mapenzi ya Mungu? Je, hivi ndivyo Mungu amesema? Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, Hawa alipokuwa ndani ya bustani ya Edeni na Ibilisi anamjia akiwa ndani la umbile la nyoka, maandiko matakatifu inasema Hawa alianza kujibizana na Ibilisi akimwambia Ibilisi, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu? Okay, unaona Ibilisi ndo alikuwa anamuuliza hivyo, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu? Na unaona Hawa anamjibu vizuri kabisa. No, Mungu alisema pia kwamba tutakapokuwa tunakula haya matunda tutakufa. So walikuwa wanajua mapenzi ya Mungu ni yapi. Walikuwa wanajua kabisa Mungu amesema tusifanye hiki, tusifanye hiki, tusifanye hiki, tusifanye hiki. Walifeli kwenye utii. Na kitu mojawapo ambacho kinawaponza watu wengi sana, wanaweza wakawa wanajua kabisa haya mambo ni mabaya, lakini wanayafanya tu kwa sababu wanamheshimu mtumishi wa Mungu. Kosa mojawapo kubwa ambayo asilimia kubwa ya Wakristo wengi huwa wanafanya, mtumishi alisema, dadi alisema, dadi alisema. Okay, siko hapa kwa ajili ya kuwaponda watumishi wa Mungu, na siko hapa kwa ajili ya kusema kwamba tusiwafate watumishi wa Mungu. Lakini napenda nikuoneshe pia kwamba mwanadamu ni mwanadamu, na niko hapa kuonyesha pia kwamba wewe ndiye mlinzi wa hekalu la Bwana. Sasa ikiwa ya kwamba hutakaa na ufahamu wa kimungu, huwezi ukamsaidia hata babako wa kiroho ambaye anakusaidia, kwa sababu hata naye anaweza akajikwaa siku moja ukamsaidia, kwa sababu hata naye anaweza akaingiwa na roho chafu ukamsaidia, mkamwombea. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. So maandiko matakatifu inasema wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Imani yako inawindwa. Imani yako inawindwa. Imani yako inawindwa. Ibilisi analenga sana kukutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Unajua hakuna kitu kibaya katika maisha ya Ukristo kama vile kubadilishiwa maono ya kimungu. Mungu amekusudia wewe utakuwa mchungaji. Ibilisi anakuja anakuambia wewe ni nabii. Ibilisi anakuja anakuambia wewe ni mtume. Hakuna kitu kibaya kama na hicho. Kwa sababu mbinguni wana mapenzi Yao kwa ajili yako. Yaani kuna mapenzi ya Mungu kwa ajili yako imesha kuwepo, na kuna mambo Mungu tayari ameshakusudia kwa ajili yako. Angalia kile kitabu cha Habakuki, nigusie hapo kidogo. Kile kitabu cha Habakuki, ile sura yake ya pili mstari wa kwanza na kushuka, maandiko yanasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia lile neno lile atakaloniambia na jinsi nitakavyo jibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, andika njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuriwa, inafanya haraka ili kuifikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake ujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Maandiko matakatifu yanatuonyesha kwenye kile kitabu cha Habakuki sura ya kwanza, kuna mambo ambayo Habakuki alikuwa anamwomba Mungu, na maandiko matakatifu yanasema Mungu alikuwa hamjibu kwa jinsi ambavyo yeye alikuwa anaona Mungu hamjibu, kiasi kwamba akaanza kumlalamikia Mungu, kiasi kwamba akaanza kunungunika mbele za Mungu. Ndio maana ukiangalia maombi ya Habakuki kwenye hii Habakuki sura ya kwanza, maandiko yanasema ilikuwa ni maombi ya kumlalamikia Mungu. Anasema kwenye Habakuki 1:2, maandiko yanasema, E Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kunisikia na kulilia kwa sababu ya uzalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na uzalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. So ukiangalia hapo, maandiko yanaonyesha wazi Habakuki alikuwa mbele za Bwana na mahitaji yake ambayo alikuwa anaona Mungu hamjibu. Moyo wake ukawa na manunguniko mengi sana, kiasi kwamba hakuwa naomba, alikuwa analalamika. Sasa hii kiwaga ni kipindi kibaya sana katika maisha ya mtumishi wa Mungu. Na hapa ndipo ambapo ibilisi huwa anapata nafasi ya kuja na kuleta roho za uongo ndani ya mtu, pale ambapo una mambo ambayo una kiu unayo sana mbele za Bwana. Huenda kuna mambo unapenda Mungu akujibu kwa ajili ya huduma ulio nayo. Huenda kuna mambo unapenda Mungu akufanyizie kwa ajili ya kipindi ambacho unakipitia. Unalia mbele za Mungu kweli kweli. Ukianza kumnungunikia Mungu, ukianza kuwa na hali ambayo si nzuri, uwe na uhakika Ibilisi atakuletea neno lingine ambalo si la Mungu, na usipokuwa makini utalikubali. Ndio maandiko yanasema Habakuki 2, maandiko yanasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibiwa katika habari ya kulalamika kwangu. Alitulia mbele za Bwana, akaacha kulalamika, akatulia mbele za Mungu, na maandiko yanasema Mungu alimjibu. Na alipomjibu, unaona wazi kabisa, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Kumbuka mahali ambapo tumetoka, niko na kuonesha kwa habari ya mapenzi ya Mungu kwa ajili yako. So kuna makusudi ya Mungu ambayo Mungu alikuwa ameikusudia kwa ajili ya Habakuki, ilikuwa ipo. Anamwambia kwenye Habakuki 2:3, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Angalia 4 inasema, tazama roho yake ujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Maana yake ni kwamba Habakuki kuna mambo ambayo Mungu alikuwa tayari ameshamsemesha, lakini alikuwa hapendi ama alikuwa ameyasahau, sijui, aidha alikuwa haelewi, lakini inaonekana wazi Mungu alikuwa tayari ameshamsemesha. Inaonekana wazi kabisa alikuwa tayari anajua mapenzi ya Mungu ndani yake. Ndio maana Mungu anamwambia andika. Maana yake ni kwamba andika hii mapenzi yangu kwako, andika hii ambayo nimekusudia kwa ajili yako, andika.
So ndio maana inakupasa neno la Mungu kuliweka ndani ya moyo wako. Kuna kile kitabu cha Zaburi, Daudi anasema kwamba neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. So kitu gani ambacho Mungu alikuwa anawaambia nabii Habakuki? Andika mapenzi yangu ndani yako. Ipo haya ambayo nimekwambia, yapo, yapo, yapo. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Lakini unaona maandiko yanasema, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. So lazima uwe makini sana, uwe makini sana na mambo ya kimungu. Mungu yupo anakuona, na Mungu yupo amekukusudia na ana mapenzi yake kwa ajili yako. So usipokuwa makini, utakuja kupewa vitu na ibilisi ambavyo si vya kwako na ukavikubali. Wewe unafikiri kwa sababu gani asilimia kubwa ya Wakristo wengi sasa hivi wamepwaya? Kwa sababu hawatembelei mapenzi ya Mungu. Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe ikiwa ya kwamba utaenda kinyume na mapenzi yake. Maandiko matakatifu yanasema wakina Adam walipokula lile tunda wakajikuta wako uchi. The moment ibilisi anafaulu kukutoa kwenye mapenzi ya Mungu, uwe na uhakika, uwe na uhakika utukufu wa Mungu hautakuwa pamoja na wewe. Ndio maana inakupasa kuwa makini sana tena sana unapokuwa unatembea na Mungu. Ngoja nikupatie baadhi ya shuhuda za watumishi ambao zimoja nilipewa na watu na zingine mwenyewe nimezishuhudia, watu ambao wanabeba roho za uongo. Nikupatie mifano kaza wa kaza tu, mifano kaza wa kaza ya ukweli. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu kipindi fulani aliwahi kunijia mimi mwenyewe hapa, akaniambia, ni kipindi ambacho mke wangu alikuwa mjamzito, akaniambia Mungu ameniambia kuwa ya kwamba mke wako atajifungua mtoto wa kike. Kumbuka kipindi hicho nilikuwa tayari nimeshajua kwamba mke wangu atajifungua mtoto wa kiume. Akaita ujumbe wake na akasema Mungu amemwambia. Lakini baadaye alipokuja tena kunitembelea, akakuta mke wangu amezaa mtoto wa kiume, na alikuja akiwa na wenzake. Akaniambia, mimi Mungu akiniambia utazaa mwanamke huwa unazaa mwanaume, na akiniambia utazaa mwanaume huwa unazaa mwanamke. Na wale wenzake wakamwamini, na wengine wakasema, oh, bana, Mungu anakutumia kitofauti kabisa. Basi uwe nafanya, akikwambia mwanaume wewe unasema mwanamke tu moja kwa moja ili uwe inaonekana ni kweli. So kitu gani ambacho huyu mtumishi ambaye roho ya uongo ilikuwa inamtumia alikuwa anajaribu kukifanya hapa? Alikuwa anajaribu kufunika uongo. Unajua roho ya uongo huwa inatetea uongo ili uongo uonekane ni ukweli. Tumeangalia kwenye Habakuki, Mungu hawezi kusema uongo, na Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kile ambacho ameahidi ndicho ambacho huwa kinatimia. Ndio maana mtumishi mwenye hofu ya Mungu anapokuwa amemdanganishia Mungu huwa anaenda mbio kwenye magoti, anaanguka kifudifudi, analia mbele za Bwana. Unajua nini maana yake ya kumfanya mtakatifu wa watakatifu kuonekana kuwa ni mwongo? Yaani unamkamata Bwana wa majeshi aliye mtakatifu, unamfanya kuwa baba wa uongo, wakati baba wa uongo ni Ibilisi. Oh, setre pale simeselegrere pa. Mungu saidia watu, saidia watoto wako e Bwana. Oh, setre pale simeselegrere pa. Katika siku hizi za mwisho na nyakati hizi za hatari ambazo tunaishi hemo, Baba wasaidie watoto wako e Bwana kutembea sawasawa na jinsi unataka, wawe na hofu na wewe e Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. E Bwana uliye mtakatifu, saidia watoto wako e Bwana kukuogopa, kutetemeka mbele zako e Bwana, kujua wewe ni Mungu mtakatifu wa kujua.